Haleluya. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na karibuni tena watoto wa Baba katika ibada letu la leo, na tumai ya kwamba nyote mko salama na mnaendelea vizuri kwa neema na rehema za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ni kimbilio letu na ni msaada wetu wakati wa shida, wakati wa taabu. Hatuna msaada mwingine sisi isipokuwa jina lake huyo Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Yesu Kristo ni mwaminifu sana na anapenda sana watu wake. Ndio maana tunajisikia raha kuwa na Mungu kama huyu, Mungu anayejali taifa lake, Mungu anayejali walio wake. Kwa hiyo wapendwa, niruhusu tena niwakaribishe katika ibada la leo, na naomba amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi, na ninawatakia heri na fanaka na mafanikio katika miradi yenu na katika pilika pilika zenu zote. Mahali popote ambapo milango ilikuwa imefungwa katika ulimwengu wa kiroho, sasa naomba ikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana awafanye vichwa, asiwafanye mikia. Na naomba muamini ya kwamba sisi tumeitwa kwa mpango mzuri wa Yesu Kristo. Hatukuitwa kwa ajili ya laana, hapana. Sisi sio watoto wa laana, sisi sio watoto wa taabu. Unajua watu wengi wanafikira katika akili zao kujua kwamba ukiwa maskini ndio utakuwa Mkristo halisi. Hakuna kitu kama hicho katika Biblia. Mkristo ni mtu ambaye amebarikiwa kwanza, na hizo baraka ni baraka za kiroho, na baraka za kiroho zinavutia baraka za kimwili. Kwa hiyo sisi ni wabarikiwa, sisi ni watoto wa mfalme, sisi ni watoto wa Baba. Semeni amen. Karibu tena wapendwa katika episode hii ya pili ya neno hili tulilolianza tangu hapo jana juzi ya kuhusu je, kanisa litapitia dhiki kuu? Na katika hili somo la kutaka kujua kama kanisa itapitia dhiki kuu, nikasema ya kwamba siwezi nikaanze kuhubiri habari za dhiki kuu kabla sijawaonyesha baadhi ya mambo. Alafu tukaingia kwanza moja kwa moja katika majuma 70 ya Danieli. Nilikuwa nimeandika hapa hivi 70 majuma ya Danieli. Okay. Majuma ya Danieli. Alafu nikawaonyesha kwa msaada wa Roho Mtakatifu jinsi gani haya majuma 70 yalivyogawa kulingana na unabii katika kitabu cha Danieli. Tukaona ya kwamba katika uchache tulioona kwa haraka, sababu nimesema ya kwamba sitoweza kuliingilia hili kwa undani zaidi kwa sababu sifundishi majuma 70. Kwa hiyo sababu nikianza kufundisha majuma 70 itachukua zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili, sababu majuma 70 ni somo kubwa ndefu mno, ya kubwa ndefu mno. Ndio maana nimesema nitakwenda tu in global, alafu ili kwamba mpate picha mahali wapi dhiki kuu ilipo. Ehe. Kwa hiyo tukianza kuongea habari za dhiki kuu mtakuwa tayari na uelewa mkubwa kuhusu kile tunachokiongea. Katika hili ambalo nilianza hapo jana nikaonyesha jinsi gani hayo majuma 70 yalivyogawanyiwa kulingana na kitabu cha Danieli, kwamba kulikuwa juma 7 kulingana na jinsi malaika Gabrieli alivyokuwa akiongea na Danieli, ambazo zilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Okay? Kwa sababu ya kujenga hekalu, sababu hekalu liliharibiwa wakati Nebukadneza alipoingia katika nchi ya Yerusalemu na kuwapiga, na hilo nafikiri sote tunalijua. Baadaye kuna majuma 62 ambayo yalitengwa. Haya narudilia tu, lakini hayo yote tumeshayaona tayari. Majuma 62 ambayo yalitengwa kwa ajili ya kujenga nchi ya Yerusalemu. Haya pia tumeshayaongea. Baadaye sasa, na ndo hapa nataka tena nianzie sasa. Kwa hiyo naomba hapa sasa unifuate vizuri. Baadaye akaja Masia. Hapa tukachora kitu kama vile msalaba. Akaja Masia. Mimi si mchoraji mzuri sana. Huu msalaba tu tunaweka huu msalaba ili kuonyesha ni Masia. Baadaye akaja Masia.
Hapa ndo mambo yalianza kubadilika. Sasa hapa naomba mnifuate vizuri. Hapa ndo mambo yalianza kubadilika, sababu ilitabiriwa katika kitabu cha Danieli ya kwamba Masia atakataliwa mbali. Tufungue kwanza katika kitabu cha Danieli. Twende sote vizuri katika kitabu cha Danieli 9. Tufungue sote Danieli 9. Danieli 9 inasema hivi. Danieli sura ya 9, sijui tuanze mstari wake wa 25. Yeah. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa 26, na baada ya yale majuma 62 Masia atakataliwa mbali. Baada ya haya majuma 62 Masia atakataliwa mbali. Huu ni unabii wa Danieli. Baada ya yale majuma 72 Masia atakataliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji. Watu wa mkuu watakayekuja, hii nchi walioijenga muda wa miaka 72, watu wa mkuu atakayekuja watakuja kuangamiza hii nchi. Hawa watu wa mkuu wanaokuja ni nani? Na huyu mkuu ni nani? Ambaye walitabiriwa baada ya kukataliwa kwa Masia, wao watakuja na wanakuja kuharibu nchi. Mimi napenda sana Waislamu, sawa? Nawapenda Waislamu na ninapenda jinsi wanavyomiliki Israeli leo na jinsi walivyoimiliki. Sijui kama nipaingilie hapo au naweza nikaponde nta. Watauangamiza mji na patakatifu. Watu wa mkuu ambao wataka ukuja. Huyu mkuu sio Mungu. Huyu mkuu ndio maana niliwaambia mimi, naamini hapa tuko Wakristo. Kwa hiyo wacha mambo mengine tuongee tu, haina haja ya kuficha ficha mambo. Sawa. Allah sio Mungu wetu, na Allah sio yule Mungu tunayefahamu kuwa ndiye Mungu. Kwa hiyo ni unabii ambao lile linalotendeka pale Israeli leo. Baada ya kila wakati, wacha niwaambie kitu fulani. Kila wakati Wayahudi walipomtupilia Mungu walipata pigo. Soma tu katika maandiko. Kila wakati walipomtupilia Mungu walipata pigo. Kila wakati walipokataa Mungu walipata pigo. Hili pigo lenyewe tu hapa la miaka 70 katika nchi ya Babeli lilikuwa ni pigo baada ya kukataa sauti ya Mungu. Kwa hiyo kila wakati hawa watu walipomkana Mungu na kumkataa Mungu walipata pigo kubwa mno. Kwa hiyo ili hiki kitendo cha wao kumtupilia Masihi hapa, okay, wakatupa Masihi. Walipotupa Masihi, watu wa mkuu wakaja. Hawa watu wa mkuu wako chini ya kutimiza unabii wa Mungu, lakini sio watu wa Mungu, sio Wayahudi, sio Waisraeli, sio taifa teule la Mungu. Sasa hawa watu, Nabii Danieli kabla miaka maelfu kabla ndo alitabiri kwamba watakuja na watakuja kuharibu nchi. Na ni kweli, baada ya kutupiliwa Masihi wakaja wakaharibu nchi, wakapiga Wayahudi, Wayahudi wakasambaratika kote duniani. Watu wa nani? Watu wa mkuu. Na cha ajabu, baada ya kuharibu nchi wakaenda wakaingia mpaka mahali patakatifu, wao wakasimamisha hekalu lao pale. Mnanifuata vizuri? Ndo ile lugha aliyosema Nabii Danieli ya kwamba wataharibu nchi na wataharibu hekalu, wataharibu patakatifu. Ndo ule msikiti Aqsa. Ile Aqsa ambayo ilitambulika zamani, au ile sehemu yake ya chini inaitwa Omar, msikiti Omar. Sawa, ulipoanza kujengwa uliitwa msikiti Omar, lakini unaitwa hivi kwa leo Aqsa Masjid.
Ule msikiti, mahali ambapo ule msikiti ni chafuko, ni kuchafua mahali patakatifu, ni uchafu, ni uharibifu wa mahali patakatifu. Listen, ninasoma Biblia, siongei mawazo yangu. Nasoma Biblia, siongei mawazo yangu. Naendelea hapa 26. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakataliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na wataangamiza nchi na patakatifu. Na mfikiri nimeshaelewa maana yake hapo, maana ya kuangamiza mji na patakatifu, yaani ndo kuharibu Israeli na kuharibu hekalu. Na kweli hekalu wakaliharibu na wakaharibu nchi. Sasa Israeli inapokuwa bila hekalu sio Israeli. Israeli bila mahali pa kuabudia Mungu wao sio Israeli. Na ndo utata uliopo mpaka sasa. Wanaoswali katika ule msikiti ni Waislamu. Na sisi Mungu wetu sio Allah. Sisi Mungu wetu ni Yehova Yaire. Mungu wetu ni Yehova. Wao Mungu wao ni Allah. Kwa hiyo kinachoabudiwa pale sio. Ndo maana sikiliza sasa, niendelee hapo kidogo, niendelee kidogo. Watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwepo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Eti hata mwisho yule vita vitakuwepo. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu. Okay, tukienda huko tutaenda mbali sana. Sasa kifupi hapa watu wa Wayahudi nchi si wamekana Masia. Walikana Masia vipi hapa? Wao walikuwa na ahadi za Masia kuja, kama sote tujuavyo na kama iandikavyo katika maandiko, na walikaa kabisa wakitarajia ya kwamba Masia atakuja, sababu manabii walitabiri kuhusu kuja kwa Masia. Manabii walinena kuhusu kuja kwa Masia. Isaya alitabiri kuhusu kuja kwa Masia katika vitabu vingi sana. Kwa hiyo wale wazee waliamini hilo, na Wayahudi wote wakaamini hivyo ya kwamba Masia atakuja, ambaye atakuja kutawala. Moja miongoni mwa vitabu ambavyo vimetabiri kuhusu kuja kwa Masia, tunasoma kidogo katika kitabu cha Isaya 7:14. Isaya 7:14, Biblia inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Huyu ni Isaya miaka mamia kabla Yesu hajazaliwa, ambaye anasema Bwana atafanya ishara, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana na ataitwa jina lake Emanueli. Hawa wazee Mafarisayo, hawa wazee wa walimu wa neno, hawa wazee ambao walikuwa waandishi, walikaa wakijua huo unabii ipo siku utatimia. Ukisoma Zaburi ya 118 na mstari wa 22, subiri hapo, sababu Masia hakutabiriwa fasi moja tu. Masia alitabiriwa fasi nyingi sana katika maandiko. Zaburi ya 118 nasoma tu mstari wake wa 22. Biblia inasema hivi: jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yesu alikuja ili aje afunike kanisa la Wayahudi. Yesu alikuja ili awe kifuniko. Mnanipata vizuri hapa? Ili aje awe kifuniko, sababu walikuwa na ahadi ya mtoto atakuja. Sawa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 9:6 inasema un fils nous est né. Naingia kwa Kifaransa. Tusome kidogo hapo. Isaya 9:6. Nafikiri nyote mnafahamu hiyo verse. Isaya 6:9. Inasema hivi. Isaya 9:6 inasema hivi. Inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Hizo vesi ni nyingi sana. Mikaya 5:2. Utaona hizo hizo moja za ahadi ya kuzaliwa kwake Masia. Kwa hiyo hawa watu walikaa wakijua kwamba huyu Masia atakayekuja ndiye ambaye atakuwa jiwe la kifuniko. Sasa lile jiwe lilipokuja, ule Masia alipokuja, wao wakamkataa Masia, wakakataa lile jiwe la kifuniko. Sasa walipokataa lile jiwe la kifuniko, jiwe likateremka, jiwe likatoka kwa Wayahudi, lile jiwe likaenda mpaka kwetu sisi. 4, 5, 6, 7. Lile jiwe likaja mpaka kwetu sisi. Lile jiwe likageuka huku kwetu jiwe la msingi. Lile jiwe huku kwetu likaanza msingi upya. Huku lilikuwa linakuja ili lije kuweka kifuniko, lakini kwa sababu huku wamelikataa, jiwe likateremka likaingia kwetu. Hawa wakamkataa kabisa, wakasema wala tumtaki wala tumjui, wakasema maneno ya ajabu. Sikiliza, tusome kidogo katika Mathayo. Mathayo 27, ya kitabu cha Mathayo 27 na mstari wake wa 25. Sikiliza maneno aliyoyatamka. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Yaani walikataa Masia mpaka wakakubali kumuua, na wakasema damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Yaani damu ya Yesu iwe juu ya wale waliomuua na iwe juu ya watoto wao. My God, hili ni jambo la ajabu sana. Wakakataa Masia ambaye walikuwa wanamsubiria, wakamkataa. Kwa nini walikataa Masia? Hapo ndo kuna swali kubwa, na ndio maana nimeona nianzie hapa kabla sijafika kule. Kwa nini walikataa Masia? Lakini hata hivyo, Masia yeye alikuwa anajua kwamba atakataliwa. Masia alikuwa, sababu ilikuwa katika mpango wa Mungu ya kwamba yeye angekataliwa, ili kwamba hili jiwe hili literemke lije lifike huko kwa mataifa. Wacha niandike hapa, kanisa, mataifa, ili kwamba hili jiwe literemke lije liingie hapa kwetu sisi mataifa. Na nipata vizuri hapo sasa. Sasa sikiliza hapa. Wakati Yesu akijua atakayoyapitia, napasoma kidogo Marko 8:31. Marko 8, Marko 8 31 jusqu'à 33. 31 hadi 33. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka. Yesu akaanza kufundisha wanafunzi wake. Inapaswa mwana wa Adamu, nafikiri nimeshawaambia jinsi gani Yesu alivyojitambulisha kwa hayo majina matatu: mwana wa Adamu, mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. Na nikawaonyesha kwa nini Yesu alijitambulisha kwa hayo majina matatu: mwana wa Adamu, mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. Nafikiri hapa sasa, kama mlifuata vizuri lile somo, hapa sasa mnakuja kuelewa kwa nini anajitambulisha kwa wanafunzi wake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu. Nirudi tena kule? Hapana, nikirudi kwa hilo somo tena huku sasa hatutaenda. Sasa Yesu wakati anawaambia kwamba inapasa mwana wa Adamu afe, inapaswa. Sikiliza sasa alichojibu. Naye alikuwa akinena neno hilo wazi wazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Ndio maana napenda Petro sana. Yaani Petro ni mjasiri bwana.
Anachukua Yesu pembeni, anamwambia mzee, njoo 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 kidogo, hebu twende kidogo hapa nje. Wewe unasema semaje kwamba inapasa ufe? Wewe ujue kama sisi tunakupenda sana, alafu unasema eti unapaswa ufe. Achana na hivyo bwana. Yeah? Unataka ufe ufe ufe? Kama ni hivyo basi huku hatuendi huku Israeli. Ufe kwa nini? Petro asijue ya kwamba ni mpango wa Mungu. Ndio maana Yesu akamkemea Petro. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Petro alikuwa na upendo wa kibinadamu kwa Yesu. Petro hakupenda Yesu afe. Ndio maana Yesu akamwambia, toka nyuma yangu wewe shetani ibilisi, mawazo yako yanajaa tu kibinadamu kibinadamu. Mimi lazima nife ili kwamba watu wapate uzima wa milele. Nisipokufa mimi Yesu hakuna uzima wa milele. Alafu wewe Petro unanikemea mimi. Eh? Ai, Petro alikuwa jasiri bwana. Yaani mtu anakemea mwalimu wake, mtu anakemea baba yake wa imani. Haleluya. Sasa ikabidi hapa Masia akataliwe. Niliwaambia hivi, Masia asingekataliwa hapa, sisi hapa tusingepata neema. Kwa hiyo kukataliwa kwa Masia hapa ndio mwanzo wa neema kwetu sisi kanisa la mataifa. Hawa watu wasingekataa Masia, sisi hapa hatujue tungekuwa wapi. Hili jiwe hili, ile jiwe hili lisingekuja kuwa jiwe la msingi hapa, sababu huku lilikuwa jiwe la kifuniko, likatoka kuwa jiwe la kifuniko, jiwe la kifuniko kwa Israeli, na likaja kuwa jiwe la msingi kwa mataifa. Kwa hiyo jiwe likateremka, injili ikatembea katika lugha nyingine, ili kwamba sisi tupate neema. Yaani katika matamshi mengine, Mungu alitaka awapofushe hawa. Yaani katika lugha nyingine, Mungu alitamani awapige hawa kwa pigo kubwa, ili sisi tupate neema, ili sisi tupate Roho Mtakatifu, ili sisi tupate neno. Ilibidi kwanza hawa wapigwe, hawa wapofushwe. Hivi mnanisikiliza vizuri ndugu zangu? Aha, ndo maana hawa ilibidi wakatae Masia. Sasa hawa walikataa Masia kwa sababu Masia alikuja kwa namna wasiotarajia. Wao waliona Masia haenezi vigezo vya kuitwa Masia, na ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Masia aje kwa namna hiyo, wamuone haenezi vigezo ili wamkatae, makusudi na sisi tupate neema katika kanisa la mataifa. Sasa kwa kuelewa hiyo picha vizuri, nafikiri hapa sasa umeelewa kwa nini walimkana. Hakuna swali tena. Kwa nini Wayahudi walimkataa Masia na wakamkataa katukatu, wakamwona kama kijana ambaye tu anajifanya kuwa Mungu. Yani hata habari zake hawataki kusikia. Nafikiri mpaka leo kuna sheria imewekwa pale Uyahudini, ukihubiri na kutangaza mambo ya Yesu, wakikuona wanakufunga jela miaka 2. Yani hawa jamaa hawamwamini mpaka leo. Na ndio maana Wayahudi halisi hawajapata Roho Mtakatifu hawa mpaka sasa. Hivi Wayahudi kuna mtu alikuwa ananiuliza swali, sasa hawa Wayahudi ambao wanakufa leo wanaenda mbinguni au wanaenda kuzimu? Akaniuliza swali lingine. Sasa kwa staili hiyo, kama Wayahudi wamepofushwa na neema iko kwetu, ikoje sasa kwa hawa Wayahudi ambao wanaendelea kuabudu katika dini yao ya Kiyahudi leo? Je, wanaokolewa au hawaokolewi? Nataka nikwambie kitu kimoja kabla tujasoma kitabu cha Warumi. Utendaji kazi wa Mungu na Wayahudi na utendaji kazi wa Mungu na sisi mataifa ni aina mbili tofauti. Hawa Wayahudi wanaokolewa kwa kabila. Kabila la Benjamini watu 12,000, kabila la watu, kabila la wanaokolewa kwa kabila.
Lakini sisi mataifa tunaokolewa mtu binafsi. Sasa nimeona kijana wetu mmoja ambaye ni Mkongomani, kijana wa hapa nyumbani, amejiingiza katika lile imani la Wayahudi. Nikasema huyu kijana hajui anachokifanya. Huyo kijana yuko huko Ulaya, anavaa zile kanzu nyeusi za kwao, naye anavaa ile misalaba, ile bendera ile nani ya bendera ya Israeli pale. Kuna kitu kiko hivi. Nous appelons ça la croix de David, msalaba wa Daudi. Sasa huyo kijana amejiingiza kabisa katika imani la Kiyahudi. Nikasema mtu wa mataifa kujiingiza katika imani la Kiyahudi ni confusion kubwa. Ni kutokuelewa unachokifanya. Wewe mataifa, wewe kamwe hauwezi kuwa Myahudi na kamwe Mungu hawezi dili na wewe kama Myahudi. Hapana. Wewe ni mataifa, njoo shikilia imani. Huu ndo wakati wetu, huu ndo muda wetu na sisi sasa. Huu muda wetu utaisha hivi karibuni, tutakuja kuliona hapa. Huu muda wetu utakapoisha tena watarudi na wao. Hivi hakuna Myahudi mzima mzima wa akili zake wa kweli ambaye anapaswa kuja kuingia hapa wakati wetu. Hakuna. Huu ni wakati wetu sisi. Yaani tangu pale walipokataa Masia, jiwe likaja kwetu. Hivi huku wao wanapofushwa na hawa wataokolewa tu 144,000 basi. Sasa wale wanaokufa leo, kama amekufa leo na yuko katika kile hesabu cha 144,000, Mungu atajua kisa atadili na yeye. Lakini ninachokwambia ni kwamba wengi sio Wayahudi halisi, sababu wengi wameingilia lile kabila mpaka kwanza tena waamini Injili, mpaka tena kwanza Injili itakaporudi kwao na wale mashahidi wawili wa Ufunuo 11, ndiposa sasa na wao watakuja kuamini. Lakini hivi sio wakati wao. This is our time. Huu ni muda wetu sisi. Ndio maana Mungu amewaachilia wao kabisa, mpaka mahali patakatifu pamechafuliwa. Leo hivi mahali patakatifu panaabudiwa miungu ya kigeni. Ndio ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yale ndo maabudu ya miungu ya kigeni aliyokataa Mungu tangu zamani. Sasa hiyo miungu ya kigeni ndo inaabudiwa leo mahali patakatifu. Ina maana nchi patakatifu pamechafuliwa. Kwa hiyo sasa hivi wale wa jamaa hawana lolote. Mnanipata vizuri? Aya, twende basi kwanza katika kitabu cha Warumi. Tufungue katika kitabu cha Warumi. Useme, ina maana Mungu amewatupilia? Ina maana Mungu anawaachilia? Warumi sura ya 11. Nafikiri tuanze tu mstari wa kwanza. Sasa utasoma mengine zaidi nyumbani we mwenyewe. Ila mimi sitasoma mpaka 30, hapana. Nitaanza tu mstari wa kwanza, kuna mahali fulani nitaishia ili kwamba nikuonyeshe kitu fulani hapa. Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Warumi 11 naanza mstari wa kwanza. Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha, hapana. Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila la Benjamini. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliyowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashtaki wa Israeli mbele za Mungu? Bwana amewaua manabii wako, Bwana wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Basi ni hivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito. Kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione na masikio hata wasisikie, hata siku hii ya leo.
Unaona alichofanya Mungu eh? Mungu aliwapa hawa Wayahudi roho ya usingizi, na wasione na wasisikie. Naendelea kusoma eti mpaka leo. Na Daudi asema, meza yao na iwe tanzi na mtego na kitu cha kuwakwaza na malipo kwao, macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wa siku zote. 11. Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hao Wayahudi, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikilia mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Kwa kosa lao la kumkana Masia, wokovu umetufikilia sisi mataifa hapa, ili tena wao Wayahudi hapa wapate wivu. Jesus Christ. Naendelea. Naendelea hapa. 12. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu. Aha. Kosa lao Wayahudi umekuwa ni utajiri wa ulimwengu. Umeelewa hapo eh? Yaani walivyomkana Masia, sisi huku tumefaidika. Tumepata utajiri kwa wao kukana Masia. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Naendelea. Lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadiri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, na utukuza huduma iliyo yangu. Andikeni hilo eh? Paulo ndiye mtume wetu. Tuko katika Warumi 11. Nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao. Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Tena malimbuko yakiwa matakatifu kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. Hapa nafikiri mnaelewa, sababu yote haya niliyaeleza jinsi gani sisi tulipandikizwa kwenye ule mti. Nafikiri nilieleza katika episode 1. Okay? Si mtu ulikuwa na matawi haya. Haya matawi si ndio Israeli yakakatwa. Sisi mataifa tukaja tukapandikizwa. Ndio maana sisi hatukuwa katika hesabu ya yale majuma 70. Ndio maana hapa majuma 70 yakasimama baada ya ile miaka 3.5 ya huduma ya Yesu, yaani kipande cha wiki moja. Nafikiri niliyaeleza haya, hakuna haja tena ya kuyarudilia. Hii sasa wewe utasoma nyumbani mpaka jinsi utakavyoimaliza, sababu nikimaliza yote nafikiri inaweza ikanichukue muda mwingi sana, na nilikuwa natamani iwe episode ya mwisho, lakini basi sababu mambo ni mengi, naweza nikafanya basi episode ya 3. Sasa hawa kifupi walipofushwa ili kwamba sisi tupate neema, ili kwamba sisi tupate rehema, ili kwamba sisi tuokolewe, ili kwamba mimi na wewe Mungu awe Mungu wetu pia. Kwa hiyo Mungu akaamua nini? Mungu akaamua kupofusha hawa kwa namna ya kumkana nani? Kwa namna ya kumkana Masia. Kwa hiyo walipomkana Masia, Masia yule yule akageuka akaja upande wetu. Kwa hiyo huu ni wakati wetu. Sasa naomba unisikilize hapa, nifuate vizuri hapa. Masia alipogeuka, alipotoka upande wa Wayahudi, neno likaja upande wa mataifa. Baada ya nusu wiki ya wiki la 70, ambalo nusu yake ya kwanza ni hii hapa. Kufikia hapa hesabu zikageuka. Nifate sasa vizuri hapa, sababu katika haya mawiki 70, wiki moja ni miaka 7. Nafikiri hayo tumeshaongea, hatuna haja ya kuyarudilia. Lakini kufika hapa hesabu za majuma 70 zikasimama. Hesabu za majuma 70, narudilia, Baada ya wao kukataa Masia, baada ya ile miaka 3.5, yaani nusu ya wiki ya utendaji kazi wa Masia alipokataliwa, hesabu zikageuka. Nifate vizuri hapa. Hesabu zikafanya nini? Zikageuka. Yesu akaingia kwetu sisi mataifa. Itabidi tena pale ambapo Mungu atamuita tena kumrudisha kwa Israeli. Ndiyo utimilifu wa ile vesi ya Hosea kwamba nitaita mwana wangu kutoka katika Misri. Wacha niwaambie vizuri kidogo kuhusu hiyo vesi. Vesi moja inaweza ikawe na tafsiri 2, 3, 4, 5. Ukisoma Hosea 11:1 inasema hivi. Wacha nipasome. Hosea 11:1 inasema hivi. Inasema hivi. Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Sasa sikiliza hii vesi, nikamwita mwanangu atoke Misri. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya kwanza inatimia pale Waisraeli walipokuwa utumwani Misri, Bwana akawaita watoke Misri waingie katika nchi ya ahadi. Tafsiri ya kwanza hiyo. Hosea 11:1. Tafsiri ya pili. Baada ya Yesu kuzaliwa, Herode akatafuta kumuua. Mungu akamwambia Yusufu na mke wake na mtoto wakimbilie katika nchi ya Misri. Baada ya kufariki kwa Herode, Mungu tena akatuma malaika akamwambia Yusufu na mke wake warudi katika nchi yao kwa sababu huyu Herode ameshafariki. Ikatimia tena hiyo vesi, nikamwita mwanangu kutoka katika nchi ya Misri. Tafsiri ya tatu, hiyo hiyo vesi moja, nikamwita mwanangu atoke katika nchi ya Misri, inatimia kwako wewe uliyekuwa katika dunia, wewe uliyekuwa katika Misri, yani ulikuwa katika ulimwengu. Yesu akaja akakuita kutoka katika Misri kuingia ndani ya Yesu. Imetimia tena kwako. Kwa hiyo vesi moja inaweza ikawa na tafsiri 3, 4, 5. Basi hilo tuliache, turudi tuje huko. Tuje huko jamani, nikipata hela nitatengeneza ubao mzuri. Sasa tuendelee hapa. Nafikiri mnanipata vizuri hapa. Kwa hiyo nilipokuwa sasa hapa nilikuwa nawaambia hivi sasa. Kufika hapa hesabu zikageuka. Hesabu zilipogeuka. Haya nimeona niyaongee vizuri kabisa kabla sijaenda mbali. Kuliko mwaka mmoja, kuliko mwaka mmoja, kuliko wiki moja kuwa miaka 7, kwa muda wetu sisi mataifa tukapewa siku 3. Tulipewa siku ngapi? 3. Na hizi siku 3 zetu hazitaenea 3 kabisa. Nifate vizuri. Lakini siku 3 zetu ziko sasa hapa, si ni wiki. Hapa sasa ndo utakuja kugundua tena sisi tumepewa muda mwingi kuliko hao. Wao wana mawiki 70 ambapo wiki moja ni miaka 7. Sisi tuna siku 3. Nimekuambia kupitia hapa hesabu zikageuka. Na katika hizi siku 3 zetu ambazo tumepewa na Mungu, siku moja ni miaka 1000. Na hii hesabu yetu haikuanzia hapa. Ndio naomba muwe makini pia. Hii hesabu yetu ilianzia tangu pale Hosea alipotabiri. Tupasome kwanza. Hebu tupasome kwanza katika Hosea 2, Hosea 2, 2, 2, 6 nafikiri. Yeah. 2:6. Hosea 6:2. Yeah. Hosea 6:2. Aha, ndo hapo. Hosea 6:2. Baada ya siku 2 atafufua. Siku ya 3 atatuinua, nasi tutaishi mbele zake.
Baada ya siku mbili, utaenda kusoma nyumbani kwa urefu. Mimi siwezi soma kwa urefu sababu muda wangu ni mchache. Baada ya siku mbili atafufua. Siku ya tatu baada ya siku mbili atatufufua. Hawa ni wanani ambao Hosea anawatabiria? Hosea anatabiria Wayahudi. Tuanze Hosea 1, Hosea 6:1. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Bwana amewapiga. Kwa nini? Kwa sababu walikana. Bwana amewararua akawasambaratisha kupitia Titus na Adolf Hitler. Ndo ilitimia ile andiko ya kwamba wakati wenu wa kukimbia usiwe wakati wa baridi. Ikaongelewa kuhusu wanawake wajawazito. Ilikuwa ni wakati huo taabu itakayowapata baada ya kukana Masia. Kwa hiyo Bwana alipowapiga, Hosea alitabiri kabla. Ndo akawaambia kwamba njoni tumrudie Bwana, eti kazi tutakayofanya ni kutubu, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Huyu Mungu amepiga, lakini atatufunga tena jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua. Baada ya siku mbili, sababu Mungu amewaua hawa hapa wako vipofu. Amewaua. Kwa hiyo Mungu ameingia huku, lakini huku baada ya siku mbili Mungu atawafufua. Na ndio maana walianza kufufuka baada ya siku mbili, sababu siku mbili zao zilienea ilipofika ule mwaka wa 1948. Ila walianza kurudi kabla ya mwaka huu. Ila 1948 ndo Umoja wa Mataifa ukatangaza rasmi wao kuwa tena taifa. Kwanza katika ule mpango, katika ule mkutano Umoja wa Mataifa walikuwa wanasema kwamba waje Uganda, eti waje wakae Uganda. Sasa kukainuka isi mitatu, na ndo maana niliwaambia hivi, ufashisti, unazisti na ukomunisti, hawa watu wawili, yani hawa wanazisti, si mnajua siasa waliofanya wanazisti wakati hawa wale wa Palestina walipokuwa pale, wanazisti walikuwa ni wale watu Wayahudi matajiri. Siasa waliofanya kubwa ilikuwa ya kurudi hapa na kuja kununua udongo kwa Wapalestina. Kumbe wanatafuta kuingia pale, na ndivyo kisa walivyoingia pale. Jamani, hii historia nafikiri mnaifahamu. Sina haja ya kwenda mbali sana huko nianze kueleza jinsi walivyoingia, jinsi mikutano ilivyofanyika kwenye Umoja wa Mataifa, na jinsi gani walivyopewa sehemu, na jinsi gani vita vya siku sita vilivyopambanwa, jinsi gani walivyoshika ile sehemu, jinsi gani walivyowekewa mipaka na Umoja wa Mataifa, na wakaambiliwa sawa, nyinyi kaeni hapa, lakini wakapigana tena wakachukua sehemu nyingine zaidi. Wapalestina tu wakabakia Western Bank na ukanda wa Gaza, na hivi leo wanapiga ukanda wa Gaza pia na Western Bank pia wanatetemeka. Lakini jamani, no need to go everywhere there. Kwa hiyo siku zao mbili zimekuja kutimia, wakafufuliwa mwaka wa 1948. Lakini sasa watakuja, yani atawarudilia katika siku ya tatu, sababu sisi tumepewa miaka, tumepewa siku tatu. Siku hizi tatu ndo tumepewa, na siku zetu tatu sisi, siku moja ni miaka 1000. Nisikilize sasa, unanifuata vizuri eh? Amen, amen. Yaani sisi ni kama tena tumepewa muda mwingi kuliko wao. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio bibi harusi. Wao sio bibi harusi. Wao ni watumishi wa Mungu. Ila sisi ndio bibi harusi. Na ndio maana unaona sisi tunapewa muda mwingi sana. Nipasome kwanza hapo, msije mkaseme mtumishi anaongea hajasoma. Nisome hapo katika Petro wa pili 3:8-9. Petro wa pili, iko wapi hiyo? Petro wa pili 3 Nafungua Yohana kuliko fungua Petro. Petro wa pili 3:8 hadi 9. Jamani, ndege tena. Yaani hapa kila saa kunapita ndege, kila saa kunapita ndege. Ni kama vile hapa kwangu kuna nani, kuna line ya ndege. Haya, Petro wa pili 3:8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Hizi ndizo hesabu za mataifa. Hizi ndizo hesabu za nani? Zetu sisi mataifa, sio hesabu zao huku, sababu hesabu zao zilisimamia hapa na Bwana akaanza hesabu mpya na sisi. Mnanipata vizuri hapa? Sasa Hosea alipotabiri haya, ilikuwa mwaka wa 780 kabla Yesu. Hivi mnaona huko kweli? Kaubao kangu ni kadogo. Mwaka wa 780 ndio wakati ambayo Hosea alitabiri haya. Kwa hiyo ikaanza hesabu kuhesabiliwa tangu hapo, tangu mwaka wa 780. Ina maana kufika mpaka leo hii tumeisha kula miaka 2760. Upige mahesabu wewe. Hii miaka 780 sio ile ya hesabu ya kinyumenyume ya Agano la Kale. Watu wote wa Biblia mnafahamu hili. Hii tumehesabu hesabu ya kimbelembele kwa sababu unabii unatolewa kwamba Mungu atawarudilia, sababu atatoka kwa mataifa, yani atatoka kwetu. Itakuja kutukia baada ya wao kumkataa Masia. Are we together? Kwa hiyo hizi siku tatu zetu zimeanza kuhesabiwa tangu pale Hosea alipotoa unabii, yaani mwaka wa 780 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa kufika mpaka leo tumeshafanya miaka 2760. 2760. Yaani tumeisha ingia katika siku yetu ya tatu miaka 760. Unanifuata vizuri hapa? Ina maana ili tumalize siku ya tatu kuna baki miaka 240. Sasa hatutamaliza siku ya tatu kulingana na unabii huo wa Hosea. Hatutamaliza siku ya tatu. Ni katikati ya hii siku ya tatu ndipo Bwana atawarudilia. Na ina maana hatutafika mwaka wa 3000. Kwa hiyo sasa ni hapa katikati katika hii miaka 240 ndipo Yesu atakuja. Sasa tukiingia katika hesabu za nyakati saba za kanisa, ninaoga wa kusema hili, sitaki kulisema kwamba kuna baki miaka mingapi, sababu hakuna ajuaye siku wala saa. Lakini kwa ujumla, kwa vyovyote vile, ni hapa katikati, hatutaeneza tena miaka 240 tungali duniani, kulingana na unabii wa kitabu cha Hosea. Kwa hiyo kufika hapa hesabu zikageuka. Hesabu zilipogeuka zikawa siku moja miaka 1000, tofauti na wiki moja miaka 7. Hesabu zitakuja kugeuka tena tutakapofika kwa sehemu ya pili ya nusu ya wiki la mwisho, sababu sehemu ya pili ya wiki la mwisho ndiko kuliko sasa somo letu. Nafikiri kwa maelezo haya machache mumeona ni wapi tunasimamia. Ina maana kwa wakati huu tulionao sasa ni wakati wa mataifa. Ndio maana Mungu yuko pamoja na sisi, ndio maana Mungu yuko upande wetu. Itafika wakati hii injili tunayohubiri hapa itarudi tena kwa hawa Wayahudi. Hawa Wayahudi watakapopokea injili, Bwana atatuacha sisi mbinguni. Anakuja kujitambulisha kwa ndugu zake, mfano wa Yusufu alipokuwa katika nchi ya Misri, wakati ndugu zake walipokuja, alipokuwa tayari kujitambulisha kwa Benjamini mtoto wa mama yake, Alifukuza mke wake na watoto wake, akawapeleka katika nyumba ya kifalme. Akawaambia, mke wangu na watoto wangu na ndugu zangu wengine wote ambao ni wa Misri, nafanya na ninyi kazi hapa, naomba tokeni nendeni kule. Akawaacha katika nyumba ya kifalme. Yusufu akaja sasa kwa ndugu zake akajitambulisha, akawaambia, mimi ndiye yule Yusufu mliye. Wow! Wote wakapiga magoti, wakaanza lia, wakaanza kuomba msamaha. Sasa kama vile Yusufu alivyoacha mke na watoto katika nyumba ya kifalme, akaja kujitambulisha kwa ndugu zake, watoto wa baba yake Yakobo, vivyo hivyo Yesu na yeye, sababu Yusufu ni mfano wa Yesu, Yesu na yeye ataacha mke na watoto katika nyumba ya kifalme, atakuja kujitambulisha kwa ndugu zake, ndiposa ndugu zake watalia, hayo majeraha umeyatoa wapi? Ndo itatimia kila lile andiko, anakuja kwa mawingu na kila jicho litamuona. Huku ndo kuja kwa tatu kwa Yesu. Kuja kwa pili kwa Yesu hapa ni kuja kunyakua, na watakaonyakuliwa hapa ni bibi harusi. Huu ufufuo wa kwanza watafufuka tu bibi harusi, si kila mtu atafufuka. Hapana, si kila mtu atafufuka. Na kwa nini bibi harusi atafufuka? Nafikiri nimeshaeleza hili. Wote ambao wamekufa leo hawajaingia kabisa kabisa pale paradisoni, lakini wako katika uwepo wa Bwana. Kwa nini hawajaingia? Sababu hawajavaa mwili wa utukufu, na itabidi tena warudi wauchukulie mwili wa utukufu hapa. Ndio sababu ya wao kufufuka. Nanipata vizuri hapa? Sisi ambao tuko katika mili ya udongo, mili ya udongo itabadilishwa. Na nisikia vizuri hapa, sababu mili ya udongo haiwezi ikaingie pale. Amen. Na wao pia kwa miili walio nayo pale, nayo watakuja hapa, itabadilishwa. Alafu tunavaa sote miili ya utukufu, na tutakapotoka hapa hatutaingia tena katika uweponi mwa Bwana, ni kuingia moja kwa moja paradisoni. Huko ndiko kunyakuliwa, na ndo maana watafufuka ili waje wachukue miili mingine. Sasa hawa watakaofufuka katika ufufuo wa kwanza ni wateule peke yake, na ndio ambao watanyakuliwa wanaenda. Nafikiri siachi swali lingine hapo. Najaribu kuyaeleza yote ili kwamba mpate picha in global. Na wakati huo sasa ndo Yesu atarudi, na Yesu akisharudi tena, sisi mataifa habari kwisha. Na habari itakapokwisha kwetu, hesabu ya majuma 70 inaendelea. Mmenipata? Kama tuko pamoja sema amen. Hesabu ya majuma 70 inafanya nini? Inaendelea. Hivi ndivyo gisi neema ilivyobadilika hapa. Ndio lile ono la mbuzi, lile ono la beberu na kondoo. Ndivyo jinsi gani neema ilivyobadilika hapa. Kwa hiyo sasa wewe kama mataifa mwenzangu, hatupaswi sisi kupigana kwa ajili ya Mungu. Mungu ametupa mwanya. Yaani Mungu ametupa, I don't know how to call it. Ametupa opportunity ya, na sisi tuitwe wanawake, na sisi tuokolewe wanawake. Sasa tazama hapa, jiwe lilipoviringika hapa, hawa watu hawakuamini. Hata wale waliokaa na Yesu hawakuamini. Hata wale waliokula na Yesu hawakuamini kama sisi tunaweza tukapata Roho Mtakatifu kama wao, kama sisi tunaweza tukaokolewa na Mungu yule yule kama gisi wao walivyookolewa. Sasa ona mzunguko wa lile jiwe. Kuna kitu nataka niongee hapa kidogo tu, nataka nigusie. Aliyekuwa wa kwanza kukutana na mataifa alikuwa Filipo. Ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8:4. Huyu bwana Towashi alikuwa katika gari lake. Ndo mara ya kwanza mataifa nasikia Injili. Ndo pale jiwe sasa likaanza kuzunguka. Jiwe lilianza kwanza. Filipo yeye, jamani, hiyo nayo mpaka tusome? Hapana. Ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume tu 8:4, utasoma hata nyumbani. Hayo si ni mambo madogo madogo haya ya watoto tu, uji wa watoto. Filipo alikutana na malaika. Nafikiri Filipo asingekutana na malaika, asingekwenda kuhubiri ule towashi.
Sababu wao walikuwa hawaamini. Yaani sisi hapa, sisi kanisa, wao walikuwa wanatuita sisi ni makafiri. Yaani sisi ndo bure kabisa, ile ovyo. Na lakini pia hatukukua wengi kama tulivyo leo. Tanzania nafikiri ilikuwa haijakuwepo nyakati hizo. Kongo ilikuwa haijakuwepo. Yaani mataifa ambao walikuwa wapo siku hizo walikuwa Waitaliana, Waethiopia, ni miji midogo midogo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaonekana yaani ndio bure, ovyo ovyo, nyama kama nyama zingine. Imagine walikwenda Samaria wakahubiri. Si walihubiri Samaria? Ulisikia Samaria waliwaita eti ni waliona ono la nyama? Sababu tutakuja kuona hapa ono la Petro ile ambalo Mungu alimshushia kabla Petro hajaenda ilikuwa ni nyama. Okay, let's go here. Filipo, malaika akamwambia nenda, sogelea lile gari, ongea na ule mtu. Filipo akaenda, akasogelea lile gari, akakuta ule jamaa towashi anasoma. Sababu towashi alikuwa anatoka kuabudu Israeli. Akamuuliza towashi, je, hayo unayoyasoma unayaelewa? Towashi akasema nitaelewaje bila mwalimu bwana? Aya, Filipo, malaika tena akamwambia Filipo, sogelea. Yaani Filipo alikuwa anashindwa hata kusogelea towashi. Sababu ya nini? Sababu ni mtu asiyetahiriwa. Filipo akasogelea, akaanza kumhubiria towashi. Akauliza towashi, unaamini? Towashi akasema yeye ndio naamini. Papo hapo na Filipo akabatiza towashi. Ndiye aliyekuwa mataifa wa kwanza kubatizwa kwa jina la Mungu wa Israeli. Filipo alipomaliza kubatiza towashi, Filipo akarusha pyu, akaondoka zake. Huyo ndo mataifa wa kwanza. Lakini hata hivyo towashi hakuona malaika. Wa pili sasa, na hapa ndo nataka niongee kidogo hapa. Ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:1 hadi 48. Naweza nikasome kidogo jamani, hata kama nimesema sitasoma sababu ya muda. Iruhusu nisome kidogo hapa. Nisome kidogo tu hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume tuone hizi habari za Petro na huyu mataifa wetu wa pili ambaye alikubali neno. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza tu. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Sikiliza hapa. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 za mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Siwezi soma yote. Kornelio ndiye wa kwanza kuona malaika mataifa. Malaika akamshukia, wow. Kornelio akasema, nini Bwana? Sala zako na sadaka zako zimefika. Hapa ndo marafiki zangu wanaotaka kuhubiri juu ya sadaka, hapa ndo unaona uko toa sadaka, sadaka zinatikisa mbingu, sadaka zinajibu maombi, toa sadaka. Okay, good, no problem. Kwa hiyo Kornelio, malaika akaja akamwambia, tuma watu watatu waende mahali fulani, watakuta mtumishi wangu pale fulani anaitwa Petro, wamwambie yule Petro aje hapa, ana maneno ya kukwambia. Kornelio papo hapo akachukua vijana akawatuma. Wale vijana walitembea muda wa siku 3. Sasa ona maajabu aliyoyafanya Mungu hapa. Ndio maana nimekwambia hata wao wenyewe mitume walikuwa hawaamini kama sisi tunaweza tukapata hii neema. Kabla wale vijana hawajafika kwa Petro, Mungu mwenyewe akakutaniwa anamuonya Petro. Ndio akamshushia lile ono. Petro akakataa, hapana, siwezi kula mimi kitu ambacho kina unajisi. Mungu akasema hapana, nilichokitakasa mimi Mungu si najisi. Mara tatu. Petro kumaliza kuona ono la tatu, ale na wale vijana watatu wakafika. Wakamwambia Petro, tumetumiwa na Kornelio, mtumishi wa Mungu, mchaji wa Mungu, amesema tukuchukue twende, una neno ambalo utamwambia. Petro alienda, yani basi baada ya kusukumwa na Mungu, Petro akaenda. Kufika kwa Kornelio, Petro akaambia Kornelio, mnajua mimi ni Myahudi na siwezi kaa na nyinyi. Can you hear that such kind of conversation? Na ni mtu aliyekaa na Mungu huyu, lakini walikuwa hawatuamini kama tungepata hii neema.
Kornelio akamwambia sawa, lakini ni malaika niliyeona na ndio maana nikatuma hawa vijana. Wewe una neno la kutuambia, utuambie hilo neno Bwana, hata kama sisi, lakini tuambie. Petro akashangaa. Petro akasema kwa sababu Mungu amenionya, hata niwaambie. Petro akaanza kuwahubiri. Alipoanza kuwahubiri wakajazwa Roho Mtakatifu. Ndo watu wa kwanza, sababu Kornelio aliita watoto wake, familia yake, ndugu zake, ndo watu wa kwanza kujawa Roho Mtakatifu na hawajabatizwa. Petro akashangaa, wa mataifa na wao wanapata Roho Mtakatifu kama sisi. Hey, kumbe Mungu ni Mungu wa ajabu. Unaona? Ina maana walikuwa hawaamini kama tunaweza tukapata Roho Mtakatifu. Ndio maana ilibidi Mungu awapofushe kwanza ili sisi tupate kitu. Si mnaelewa vizuri hapo sasa? Petro aliporudi Yerusalemu ilikuwa kesi kubwa sana. Wakamweka chini. Wewe ulikwenda kula chakula na watu ambao hawajatahiriwa. Ulienda kula chakula na makafiri. Ulienda. Petro akaanza kueleza, jamani, nilipata ono. Nilikuwa ninakaa tu, nikaona hema inashuka. Kama vile ndani ile hema mnajaa nyama, ndege, nini. Bwana akanambia, Petro, chinja ule. Nikasema Bwana, siwezi chinja kitu ambacho mimi. Bwana akasema hapana, mimi Mungu nimetakasa, chinja ule. Hiyo ono ikaja mara tatu. Nilipomaliza kuona ono la tatu, vijana watatu wakafika. Ndio maana nikaenda kwa Kornelio. Kwa hiyo ni maono niliyoyapata, na Mungu zaidi ya yote amewapa pia wao Roho Mtakatifu kama jinsi alivyotupa sisi. Kwa hiyo Petro akaanza kujieleza kwa mitume. Hawa watu waliokuja kuamini hawa, baadhi ni wale waliotoka katika imani za Kiyahudi, kwa hiyo walikuwa na imani zao, lakini na wa mitume wenyewe pia walikuwa pia hawakubali. Walikuwa wanatuona sisi. So, si ni Petro si ni mtume wa Yesu. Alikuwa kwa Kornelio, akaambia Kornelio nini? Kwamba mjue kama hairuhusiki mimi kukula na nyinyi. Na njoo Petro huyo. Ina maana na wa mitume wenyewe walikuwa waamini kama sisi tunaweza tukapata hiyo neema. Sema amen. Hivi ni wakati wetu. This is our time. This is our time. God is with us. Hivi Mungu yuko kwetu hivi, ndio maana tunaringaringa hivi. Mungu yuko kwetu. Sisi tuko na yeye. Kwa hiyo huu ndio muda wetu. It's our time. Hey. It's our time. Sema amen. If it's your time also say amen. It's our time. It's our time. Na ndio maana tunahubiri hivi. It's our time to preach. Kwa hiyo baada ya Petro kujieleza ndio wakakubali. Lakini hata hivyo Petro sio mtume. Petro tu alifungua ufunguo, sababu ni yeye aliyepewa ufunguo. Lakini mtume wetu sasa mwenyewe mwenyewe Paulo, we ndo akasambaratika kwa mataifa. Ndo akajitapa, mimi ni mtume wa mataifa. Mimi nimeitwa na Mungu kubeba injili kwa mataifa. Kwa hiyo mimi nitaenda kwa mataifa. Paulo aliporudi Yerusalemu, we silikuwa vita. Uliendaje kuhubiri? Aseme jamani, nimeenda. Na wao wanapata Roho Mtakatifu kama sisi, na liwalo liwe. Na mambo yenu eti mpaka mtu sijui nini, na kataa hayo. Mungu anawapenda jinsi walivyo. Paulo alibebana na wale watu. Paulo akabebana na wao mpaka mwisho wake wakamkubali Paulo. Wanafunzi wengine wakaenda upande wa Paulo. Ikawa vita, vuta ni kuvute. Hivyo ndivyo jinsi gani jiwe lilivyo teremka mpaka likaingia huku kwetu. Mwisho wake mpaka wakakubali. Wale mitume walipoisha ndio Bwana akawapofusha kabisa hawa puf, na Mungu akabaki upande wetu. Mpaka sasa hivi Mungu yuko kwetu. Ndio maana kule wanashangaa. Wanaona tunaombea wagonjwa, wagonjwa wanapona. Kwa jina la Yesu miujiza inatendeka. Wanajiuliza, what is this? Hawa watu wa mataifa wanafanya kitu gani? Nawaambia jamani, someni vitabu. Someni Biblia. Ni wakati wetu. Na nyinyi bado. Lakini katika hii miaka hii 240 ndiposa hapo Mungu atawarudilia. Sasa hatujui sasa kama atarudi leo, sababu hatutamaliza hii miaka. Hatujui kama atarudi kesho, hatujui kama atarudi kesho yake, hatujui kama atarudi wiki ijayo, hatujui kama atarudi leo jioni. Lakini ninachokuambia tu ni kwamba wewe mataifa mwenzangu, ishi kama vile atarudi leo. Nafikiri mmepata picha hapo sasa. Amen. Sijala muda mwingi, eh? Hiyo ndo picha ya kwanza. Sasa katika hili kanisa la mataifa, si ndo hili hapa, liko kanisa aina mbili. Hili kanisa aina mbili, Kuna wanawali wapumbavu na kuna wanawali wenye busara, yaani wenye kuwa na mafuta. Sasa hapa sasa ndo tutaanza somo. Je, kanisa litapitia dhiki kuu? Kitu cha kwanza tunapaswa kujua ni hiki. Kuna kanisa aina hizi mbili. Kuna kanisa la walio na mafuta kwenye taa na kuna kanisa la wasio na mafuta kwenye taa. Hizi kanisa mbili hazina uhusiano na hawa. Achana na hawa Wayahudi. Hawa Wayahudi achana na wao kabisa, waache na amani. Hizi kanisa mbili ninazoongea ni hizi kanisa za mataifa, yaani sisi. Sasa katika hizi kanisa mbili what time is it? Saa 6 tayari. Okay. Aya. Basi jamani, wacha tuishie hapa kwa leo. Nafikiri tutaweka episode ya 3 na naamini hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Bwana Yesu awabariki. Na yeyote aliye na swali anaweza tu akaendelee kuuliza. Lakini basi nitajitahidi katika episode ya 3 niweze kumaliza kabisa. Ina maana katika episode ya 3 nitaingilia sasa dhiki kuu moja kwa moja. Na haya mambo huku siwezi kuyaingilia yote sababu ni mambo mengi sana. Yanaweza akachukua hata miezi 3 ili kwamba naanze kuingilia moja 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 hapa hapa, jinsi walivyojenga nchi yao. Wanajenga na silaha kiunoni, wanajenga kwa vita na wakati wa shida, wanajenga na huku wanapigana, jinsi walivyojenga hekalu lao wakati wa shida. Haya mambo jamani, hatuwezi tukayaingilia yote. Mimi naamini ya kwamba kutafika muda mwingine ambao Mungu akinijalia niwafundishe haswa majuma 70 ya Danieli. Lakini hivi leo somo langu ni je, kanisa litapitia dhiki kuu? Kwa hiyo katika episode ya 3 nitaanza moja kwa moja dhiki kuu. Kwanza nitaanza kwa hizi aina za kanisa mbili, baadaye katika hizi kanisa mbili niwaeleze ni kanisa gani na kanisa gani na kwa nini inaitwa hivi, kwa nini inaitwa hivi. Alafu niwaambie kanisa lipi litanyakuliwa na kanisa lipi litakalobaki na lile litakalobaki litapitia shida gani, na niwaonyeshe sasa jinsi gani kanisa lile litakalobaki ambalo ni kanisa la wale wanawali wapumbavu ambalo litapitia katika dhiki kuu, lakini lile kanisa la wateule wao watakuwa tayari wamekwisha kunyakuliwa. Sasa haya mambo nitakuja kuyaonyesha vizuri sasa katika episode ya 3. Asante sana, Bwana wabariki na amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya.